Niko Geita hapa
Ndiyo mheshimiwa.
na nimepewa taarifa hapa na wananchi pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Matthew Shigela ya kwamba tayari imeshatenga fedha kwa ajili ya barabara ya Kahama Kakola yenye urefu wa kilomita 60.
Ndiyo.
Swali langu tu nilitamani kujua kabla sijaondoka Geita, lini mkataba unasainiwa?
Mheshimiwa Mwenezi, huo mkataba kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimetimiza miezi 2 na wiki 2 toka ameniapisha, na moja ya vitu ambavyo aliniambia nisukume ni hiyo barabara ya kutoka Kahama Kakola kwenda Barrick mgodini. Na wakati wa bunge hili ambalo limeisha jana, Mheshimiwa Idi mbunge wa jimbo la Msalala akiambatana na pacha wake Mheshimiwa Hussein Ama mbunge wa Nyang'hwale walikuja pamoja na MD wa Barrick Melchiori na timu yake, tukakaa Wizara ya Ujenzi. Kulikuwa kuna masuala ya kimanunuzi ambayo tumeyakwamua haraka sana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumepata mkandarasi wa CCEC ndiye atajenga hiyo barabara, na kufika mwezi huu mwishoni hatua zote za manunuzi zitakuwa zimekamilika ili mwezi wa 12 mkandarasi aanze mobilization ya kuleta vifaa kuanza ujenzi wa barabara hii.
Kwa Mheshimiwa Waziri, unakiahidi chama mwishoni mwa mwezi wa 12 mkandarasi atakuwa tayari ana mkataba na kuanza process za ujenzi wa barabara.
Ninakiahidi chama changu cha Mapinduzi kwamba kufika mwezi wa 12 mwishoni mkandarasi CCEC ambaye ndiye tumempata kwenye manunuzi atakuwa tayari ameanza mobilization ya vifaa kujenga hiyo lami.
CCM oye! Sasa Mheshimiwa Waziri,
Ndiyo Mheshimiwa Mwenezi.
mimi kidogo huwa napenda matokeo. Si unajua mambo ya mchakato sisi kidogo yaitupitaga nyuma eh?
Ndiyo.
Na wewe ni mtu mtoto wa Kagera.
Ndiyo Mheshimiwa.
Na Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sana sisi vijana wa kanda ya Ziwa.
Ndiyo, na tunamshukuru na tutamwangusha usiku na mchana, tutatembea kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania.
Tusimwangushe. Baada ya hapo nikuulize swali moja tu.
Ndiyo Mheshimiwa.
Hii barabara inayopita Katoro kwenda Kahama iko kwenye mpango wa ujenzi?
Ile iko kwenye mpango wa ujenzi na sana sana kama unavyojua dhamira ya Mheshimiwa Rais, barabara ambazo ni za kimkakati ikiwemo hiyo barabara ni kujengwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kadiri tunapopata fedha baada ya kuanza na hii ya Kahama Kakola kwenda mgodini, ni mpango wa serikali ni kuendelea kujenga barabara kiwango cha lami kwa kadri fedha zinapopatikana.
Ndio. Basi tunakushukuru. Nafikiri kwa sababu hii inatusaidia ya kwanza kuingia Kahama. Maana na yenyewe sinafupisha, si ndio?
Ndiyo.
Wana Geita sinatusaidia. Sinatuokoa. Haya, shangwe na vigelegele kwa Dr. Samia. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana na hizi shangwe usipotimiza utalala. Utakuwa makelele tu nyumbani kwako.
Kiangusha chama changu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Jamani, nilikuwa na mambo yangu mawili.